Mtoto wa marehemu Rais wa Zimbabwe Robert Mugabe, Mugabe Junior amekamatwa na polisi nchini humo kutokana na uharibifu mbaya wa mali. Polisi wa Zimbabwe wamesema kuwa kukamatwa kwa Mugabe Junior kumetokana na malalamiko dhidi yake ya uharibifu wa magari na nyumba yenye thamani ya US$12,000 iliyopo katika kitongoji cha mji mkuu wa Harare, ambapo uharibifu huo ulitokea wakati wa tafrija ya wikendi. Aidha, taarifa inaeleza kwamba malalamiko dhidi ya kijana huyo mwenye umri wa miaka 31 yalitolewa na rafiki yake Nkatazo Sindiso. Kuna video zimesambaa mitandaoni zikimuonesha Mugabe Junior akiwasili mahakamani katika mji wa Harare kwa ajili ya kukabiliana na mashtaka yanayomkabili. Mugabe Junior ni mtoto wa pili wa marehemu Rais Robert Mugabe, ambapo enzi za uhai wake aliongoza Zimbabwe kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 2017. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.